Tunafuata hapa Clement Mzize, huyo hapa mtazamaji wa Focus Digital, kama unavyomuona Clement Mzize anapiga piga picha hapa na wanaye, na tunasubiria baada ya kupiga picha tunaweza tukapata mahojiano naye kama unavyoona Clement Mzize. Oh, kama unavyoona Clement Mzize huyo hapa, tunafanikiwa kumpata. Oya. Clement Mzize, kwanza unajisikiaje kufika tena Iringa brother?
Tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, mchezaji maarufu wa klabu ya Yanga nchini Tanzania Clement Mzize alitua mkoani Iringa nyumbani safari yake ya kusakata kambumbu ilipoanzia. Alifika mpaka uwanja wa Samora uliopo katika manispaa ya Iringa kushiriki mechi ya kirafiki kati ya timu yake ya zamani ya marafiki zake kijiwe cha bodaboda Majembe FC dhidi ya Vyaboli FC. Katika mchezo huo Clement Mzize alifanikiwa kufunga magoli mawili katika dakika za kipindi cha kwanza yaliyoifanya timu yake ya zamani ya Majembe FC kuibuka na ushindi wa goli 4-2.
Oh yes, alright. Mambo vipi mtazamaji wa Focus Digital TV, moja kwa moja kutoka uwanja wa Samora, na hapa ni mechi ambayo ilikuwa inapigwa hapa. Mzize naye yupo hapa, ni mechi ya kirafiki.
Aha, oya. Fresh vipi? Unyama ni mwingi. Fresh vipi? Tulia pale, njoo chapo badilike pale. Nani uje baba wanze hapa chapo.
Ni mechi ambayo ilikuwa inapigwa hapa, Mzize naye yupo hapa, ni mechi ya kirafiki. Na nipo na coach ambaye amemwita Mzize katika hii mechi, ataenda kujitambulisha yeye ni nani.
Kwa jina naitwa Hussein Mpogole almaarufu kocha mchezaji. Ni kocha wa timu ya Majembe FC ambako ndo kitovu cha Mzize kuzaliwa. Majembe FC ni timu ambayo inalea bodaboda ambapo ipo Kihesa. Kwa hiyo Mzize alipata likizo ya siku 7, akanipigia kama kocha kwamba bwana, naomba tafuta mechi ambayo kidogo itakuwa na upinzani ambao tucheze bodaboda kwa bodaboda. Kwa hiyo pale ambapo mnaona tunacheza bodaboda kwa bodaboda ni Majembe FC na Vyaboli FC ambapo wote ni kama marafiki. Ndio maana leo tukaweka kitu kama bonanza ambapo yeye kama yeye ameamua kuikumbuka Iringa yake na kuja kutoa shukrani kwa bodaboda, japo mwezi wa 6 kuna michuano ambayo yeye ataanzisha kama bonanza litakalohusu vijana wa bodaboda, ila yeye ndo atakayekuwa ameanzisha.
Labda madhumuni ya hii mechi ilikuwa ni nini hadi mkaamua kumuita Mzize?
Madhumuni ya hii mechi kwa kweli hatujamuita, lakini na sisi pia ametufanyia kama surprise, kwa sababu mimi alinipigia simu tayari akasema bwana, niko Mount Royal hapa, naomba kesho tuonane, kesho kutwa tuwe na mechi, kwa sababu nimepewa siku 5 tu ya likizo. Kwa hiyo ikabidi kesho yake alinipa wakati mgumu, kwa sababu timu za bodaboda ni ziko nyingi, ila uzuri timu nyingi zimeingia kwenye michuano ya Vunja Bei. Kwa hiyo haikuwa kazi sana kuwatafuta wenzetu Vyaboli na wakatukubalia, na kesho wana mechi pia kwenye michuano ya Vunja Bei, kwa sababu sisi tuliingia tulitolewa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo dhumuni la hii mechi ni kuonesha upendo wake hapa Iringa kwa upande wa bodaboda, kwa sababu pia Licha kuwa maarufu, hajasahau kazi yake ambayo imemuonesha mpaka leo alipofika.
Labda wewe Mzize unamjua vipi na mlijuana wapi?
Mimi na Mzize nimefahamiana naye wakati yeye ni fundi kusaidia ujenzi hapa hapa Iringa, na baada ya hapo sehemu ambapo anafanyia kazi ya bodaboda ni mimi pembeni nyumbani, yani ni nyumbani, yani nyumba hapa nyumbani kwetu, yeye pembeni. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi kama kakake kwa sababu wale ni wadogo zangu na tulikuwa tunamtumia kipindi hicho bodaboda. Kwa hiyo baada ya hapo tukafahamiana mpaka leo, yani tunaheshimiana. Nikienda Dar es Salaam tupo wote, tukiwa hapa na lea timu ya Majembe tupo wote.
Labda mafanikio yake yeye Mzize ni mtu maarufu saizi. Ukaribu bado upo ule toka mlivyokuwa mwanzo mmetambuana?
Yaani Mzize unavyomuona hivi ndio maana unakuta anasalimiana na watu wengi. Yaani Mzize anajiona ni Mzize yule wa bodaboda. Hana dharau na mtu yeyote, ndio maana unakuta anaweza akatembea mguu, sawa. Japo kuna muda anapata changamoto nyingi sana, kuzongwa na watu, kupiga naye picha. Kwa hiyo kama kuna sehemu anahitaji kwenda, yani kidogo inampa wakati mgumu kwamba anapata shida sehemu ambayo anatakiwa atimize majukumu ya mapema, anachelewa kutokana na umaarufu alionao, kwa sababu anaogopa pia kwamba asiposalimiana na watu waweza kujua tayari kajipata anadharau. Kwa hiyo yeye ile hali ambayo alikuwa nayo mwanzoni mpaka leo anayo.
Labda neno la mwisho la kumwambia Mzize kama wewe ndugu yake mtu wa karibu sana.
Mimi neno langu la mwisho mpaka leo, hata asubuhi wakati niko naye kabla hii mechi, nilikuwa namwambia mdogo wangu, kazana, pambana, achana na kwamba mimi leo hii nipo Yanga. Wewe jione kama ni mtu ambaye leo unaipambania uende ukacheze timu kubwa. Kwa hiyo kikubwa hata yeye mwenyewe anachonisi kwamba brother, mimi ndo maana najituma mazoezi. Nafanya mazoezi sana, hapa nilipo naona bado sijafanikiwa. Yeye matumaini yake afike mbali.
Na inasemekana kuna timu zinamhitaji kutoka kule Uarabuni. Wewe ushauri wako ni nini? Mzize aweze kuondoka Yanga aende Uarabuni?
Hilo la timu kumhitaji Uarabuni ni sahihi, tunasikia na sisi pia na nishaambiwa, lakini sasa hayo ni makubaliano kati ya yeye na klabu ambayo inammiliki. Lakini sisi huku kwetu akija, akienda huko Ulaya akirudi, nadhani atakuwa ni Mzize yule yule. Kwetu kitakuwa hamna kitu ambacho kimebadilika, lakini pia kikubwa ambacho Mzize anakifanya pia anailea sana timu yake ambayo ametokea. Japo alitokea timu ya Majembe akaenda timu nyingine ya Young Star, huko ndo ambako alifufuka na kuweza kufika Yanga. Basi sisi kingine kama kocha na kiujumla wanairinga wote, bodaboda wote, wanafamilia wote wa bodaboda wanapenda kumshukuru Mzize kwamba kwa support yake ambayo anaifanya kwenye michezo na pia kuwakumbuka bodaboda kwa sababu yeye ameanzia kwenye bodaboda. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu zote kwa Mzize. Mimi hapa nilipo kwanza ni shabiki wa Yanga. Na ndio maana leo hata anavyocheza nilikuwa namwambia bwana cheza kwa tahadhari, kwa sababu Mzize akiumia mimi nimeumia kwa sababu timu yangu ya Yanga. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunasema sisi tunasema asante sana Mzize kwa ujio wake, kwa kutukumbuka Wanairinga, bodaboda wote Wanairinga. Kwa hiyo tunasema tu tunashukuru.
Labda na kingine, je, Mzize ana support kwenye timu yenu ya Majembe FC, labda kwa vifaa ama kwa support ya kifedha?
Sasa hii anatusupport sana na ndio maana unakuta hapa pana mipira mingi hiyo yote kwa sababu ya Mzize. Na kifedha pia ndio anasupport. Yaani sio mtu yule ambaye anaonesha roho mbaya kwa watu. Yaani kwa Majembe anatukumbuka sana.
Sikiaje kwanza kucheza na Mzize timu moja Majembe FC?
Kwa mimi yani sema kweli yani nimejisikia furaha sana, maana ni mtu mkubwa yani. Cheza naye ipo vizuri, bado kiwango chake kipo vile vile. Namshukuru Mungu na mimi pia nimecheza vizuri pia. Kwa hiyo hivyo yani ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, sijawahi kutegemea yani kabisa.
Labda uwezo wake wewe umekuvutia kivipi?
Uwezo wake yani ni 100% kabisa yani. Uwezo wake ni mzuri sana.
Yeah. Safi safi. Na tupo na captain wa Majembe FC. Captain. Samahani. Samahani. Mtazamaji wa Focus Digital, huyu ndo captain ambaye alikuwa kapteni wa Majembe FC. Ndo alikuwa anamsimamia Clement Mzize pamoja na timu yake ya Majembe FC. Kwanza brother, kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Josefu Nyamoga.
Yes, ulikuwa ni kapteni kwenye timu ya Majembe FC.
Yeah.
Kwanza hongereni kwanza, mmepata ushindi mkiwa timu moja na Clement Mzize.
Ya, nashukuru sana. Ni ushindi mzuri sana. Japokuwa ni kama game tu ya kirafiki, yeye kama kutufurahisha vijana wake wa Majembe kwa jinsi alivyokuja. Japokuwa moja tu kwa haraka sana, lakini ndio hivyo. Yeye ndio kwanza cha kwanza, yeye ndio ameomba mechi. Kwamba aje afurahishe vijana hapa kwa sababu ile timu ya kule na huko zote amechezea, kwa sababu ni timu zake yote kwa pamoja. Kwa hiyo nashukuru Mungu amepata ushindi wa bao 4-2.
Akiwepo yeye ametupia goli 2 peke yake, nyingine ametupia Ernest. Kwa hiyo nashukuru kwa ushindi mzuri sana.
Labda na kingine, wewe Mzize umemjua vipi na hadi saizi mmeamua kusema arudi tena? Ni kwanza upendo aliokuwa nao, wewe unamwambia nini Clement Mzize?
Mzize kiufupi sio kama ni rafiki yangu wala nini. Mzize ni ndugu yangu kabisa. Yaani damu moja, mimi ndo kama kaka yake wa Iringa hii. Kwa hiyo ndio maana amekuja Iringa kwa sababu chimbuko la yeye kutokea kwanza kwenda kwenye mpira ametokea hapa Iringa. Ndio maana napapenda sana, lakini yeye sio mkaaji sana wa hapa Iringa.
Na kingine inasemekana wewe ndo ambaye umemsaidia kabisa kwenye kazi za bodaboda hadi kufika kwenye Ndondo Cup hadi kafanya kamtoa. Ni kweli?
Ndio, mimi ndo nimetoka naye Tanga na kuja naye mpaka hapa. Tukaanza kwenye kazi za kujenga. Tumetoka kwenye kazi za kujenga tukaja kwenye bodaboda, tukawa tunapaki wote Majembe. Yeye ndo kana anapiga sana ndondo kwenye timu ya Ilula Tiger na ile ya Iringa United ndio alikuwa anachezea. Ndio mpaka kupata nafasi ya kwenda kufanya trial da na kufuzu.
Na kuna maneno anazungumza mtaani, umri wa Mzize, kuhusu umri wake. Je, wewe unavyomjua Mzize, labda ana umri gani sasa?
Hiyo miaka aliyotaja kwenye mpira ndio miaka yake.
Miaka mingapi?
Miaka 23.
23.
Yeah.
Kwenye bodaboda yenu labda maisha mlikuwa mnaishi vipi na Clement Mzize in short?
Yaani tulikuwa tunaishi kama ni sisi kama ndugu kabisa. Yaani tulikuwa tunaishi kindugu. Yaani sio kama kirafiki kama ninavyoongea tukiwa mara kwanza. Sisi ni yeye ni ndugu kabisa. Kwa hiyo tumetoka wote Tanga mpaka kufika hapa na kupambana katika hali ngumu ndio kufika mpaka alipofika yeye saizi.
Labda wakati bado Mzize hana pesa kivo ambazo anazo saizi, ni vitu gani ambavyo alikuwa anapendelea sana kuvifanya?
Vitu ambavyo alikuwa anapenda kuifanya Mzize hapa sana mazoezi ya kimpira, haya mpira ndio alikuwa anapenda sana. Na mambo mengine tu ya kawaida sana. Yaani kama niseme kucheza maguruguru, tulikuwa tunapendea sana kucheza maguruguru tukiwa tunatafuta hela. Ila hamna kitu kingine ambacho kinaendelea.
Na Mzize anaonekana mkimya sana. Je, hiyo ni kweli?
Ndio.
Kimya sana.
Yeye ni mkimya sana, hanaga maneno mengi sana zaidi ya vitendo tu.
Ni baadhi kwa time yako.
Asante sana.
Asante sana. Labda wewe umemjua vipi Clement Mzize?
Nilikuwa namuonaga Nyamagana tu.
Ni gani? Alipokuwa anacheza ndondo au?
Ilikuwa ndondo.
Ndondo. Labda kwa umri wako ulionao unatamani kuwa kama Mzize?
Ya natamani.
Unashabikia kwanza timu gani?
Mi Simba.
Simba. Unampenda Mzize?
Nampenda sana.
Kwa nini sasa wewe Simba afu unampenda mchezaji wa Yanga?
Si mzaliwa hapa hapa Iringa.
Ah, okay. Hii ni Focus Digital TV kutoka hapa viwanja vya Samora na mimi ni Msodox Oje. Na hapa kama unavyoona Clement Mzize ndo anapiga piga picha na wanaye. Ni kitambo muda mrefu ndo amerudi saizi kutokana na likizo aliyoipata karibia siku chache kidogo. Na tunatamani hapa tupate moja naye kidogo. Kwanza tupo na wanaitwa hapa mashabiki zake. Oya. Oya, mambo vipi mwanangu? Kwa hiyo unaitwa nani?
Fresh mwanangu. Naitwa Moses Kevin Moses Chang hapa.
Naona ndo unapiga piga picha hapa na Mzize. Kwanza unamjua vipi Mzize?
Mzize kwanza ni familia, umeona? Ni familia afu pia ni hizi timu hizi pia tumecheza wote. Majembe afu pia hii Vyaboli pia ni timu yake. Kwa hiyo so tuliandaa kama hii ni friend match kama kulinda yani ule urafiki. Ni Majembe na sisi ni Vyaboli, zote ni timu zake. Wakasema leo tucheze kwa sababu alikuwa yuko ofu, basi tucheze game afu tuone inakuwaje.
Na umejisikiaje kucheza tena na mchezaji mkubwa Clement Mzize kutoka timu ya Young Africans anayeshiriki ligi kuu?
Kwa sababu Mzize tuseme ni mtu fulani hivi ambaye yani kama tulikuwa tunaishi vizuri toka kitambo and then na alikuwa akipata likizo anakuja tunapiga game kama hivi, na kama sasa hivi pia amepata likizo akaandaa hii mechi friend mechi, zote ni timu zake. Kwa hiyo akasema tukutane tucheze. Kwa hiyo ni furaha tu. Ni mwamba ambaye tunacheza naye tunaishi naye fresh tu, yuko poa.
Na unatamani kuwa kama yeye?
Of course hakuna mtu ambaye atamani kitu kikubwa. Natamani pia kwa kama ndio hivyo.
Alright, shukrani sana.
Hapo hatuko pamoja mwanangu.
Mtazamaji wa Focus Digital, kama unavyoona Clement Mzize yuko hapa anapiga piga picha na wanaye kabisa kutoka mkoani Iringa. Yeye anapiga piga picha hapo na oh yes. Na mchezaji huyo hapa ambaye amecheza ya kwenye mechi ya leo pamoja na Clement Mzize. Oya, kwanza mwanangu unaitwa nani?
Yeah, naitwa Dida Botu. Ni captain wa Vyaboli FC.
Yes, na leo umepoteza kwa magoli mangapi? Magoli manne.
4-2.
Manne kwa mbili.
Yeah. Yeah.
Ya, poleni kwanza kwa mchezo.
Asante sana.
Na umejisikiaje kucheza na Mzize leo?
Kwa kwanza kabisa game imekuwa nzuri na Mzize ni mwanetu, tumecheza naye sana, ila kiufupi tumeenjoy game. Ilikuwa inachezeka kwa akili kubwa sana, kutokana na sisi tunafanya kazi, ila yeye kazi yake ni mpira, kwa hiyo ana akili kubwa sana ya mpira. Ukienda vibaya unakula kanzu hivyo, ila mechi imekuwa nzuri na tumeenjoy sana.
Na amewasumbua sana.
Yeah.
Oh, shukrani baba. Poa. Oh yes, tunafuata hapa Clement Mzize. Huyo hapa mtazamaji wa Focus Digital, kama unavyomuona Clement Mzize anapiga piga picha hapa na wanaye, na tunasubiria baada ya kupiga picha tunaweza tukapata mahojiano naye kama unavyoona Clement Mzize. Oh, kama unavyoona Clement Mzize huyo hapa tunafanikiwa kumpata. Oya. Clement Mzize, kwanza unajisikiaje kufika tena Iringa brother? Clement Mzize.
Tena nini? Atakaye uchezeshaji huyo. Aha.
Yes. Clement Mzize anapiga piga story hapa na wanaye. Kama unavyoona tunaweza tukapata mahojiano baada ya kupiga picha. Yes.
Sasa mimi niangalie simu gani?
Fuatilia.
Sielewi hata niangalie simu gani hapa. Tayari? Haya.
Oh yes. Huyo hapa Clement Mzize. Samani, Clement Mzize, kwanza unajisikiaje kwa kufika tena mkoani Iringa?
Ndugu yangu mimi siruhusiwi kuongea na media ndugu yangu.
Kuna shida kidogo.
Yeah.
Tupate mahojiano kidogo labda kwa umejisikiaje?
Siwezi. Sasa ndio hayo majiano ambayo siwezi kuongea na media yoyote.
Ah, okay. Asante. Kama ulivyosikia mtazamaji wa Focus Digital, ni protocol. Clement Mzize haiwezekani leo kupata mahojiano na sisi, na labda next time tunaweza tukapata mahojiano naye, na kama unavyoona mtazamaji wa Focus Digital, hivyo ndo tunamaliza ripoti yetu kutoka katika viwanja vya CCM Samora mkoani hapa Iringa. Na mimi ni Msodox Oji na nyuma ya kamera ni mwanangu kabisa Emmanuel. Focus Digital TV.